Yes, Ayubu umetoka kwa hospitali, watu wanashukuru Mwenyezi Mungu, watu wanafuraha juu Ayubu imetoka hospitali, hako sawa, amewekewa sheria, amewekewa welcome, amewekewa ukaribisho. Hizo zote ni mzuri kwa sababu binadamu yote ambao umetoka kwa hali ambao umetoka, lazima umwekee sherehe ili ajue hako peke yake. Lazima umwekee party ili ajue tuko pamoja. Na hiyo zote Director J imefanya. Tunamshukuru kama wale mafans yake, tunampongeza kama wale mafans zake, na ni mzuri. So swali tunafaa tujiulize kama wafans wa Director J, kama wa Kenya, kama wafuasi, kama watu wa dunia, kama watu tunaangalia, after that sheria, after Ayubu kutoka hospitali amepona, mambo yake itakuwa mzuri. Je, what step next? What next? Atafuatilia kesi? Atafunga mother in law au atamwacha? Na vile nili analyze ya kwanza, nilisema Director Ayub anajua atamsamea mother in law, na bado ninarudia leo, nasema tena, najua atamsamea mother in law kulingana na vile namuona na kulingana na msimamo yake ya kidini yake ya Kristo. Ya pili, namuuliza tena swali tunauliza, umetoka kwa hospitali, what next? Bado msimamo yako ni yale yale, watoto wako utalea peke yako, utaenda nao Tanzania? Hiyo ndio swali bado watu wanauliza. Na mimi najua kulingana na mimi huwezi rudiana na nani? Ruth, kwa sababu vitendo ametenda, kwa sababu aibu umekupea, kwa sababu maneno umekupea, huwezi rudiana naye. Lakini pia ukirudiana na yeye, hiyo siku nita analyze. Na ukirudiana na yeye, hiyo siku nita analyze. Na kuna maneno nitasema. Na ukikosana kurudiana na yeye pia, hapo pia kuna maneno nitasema. Na nita analyze ikifika wakati hiyo. Swali ingine tena nauliza, kumsamea Ruth, najua Ayub atamsamea Ruth kwa sababu Ruth hana kesi yote. Ruth alifanikana ni innocent kwa hizo vitendo ilimtokea. Ruth ambayo kitu ako nayo kwa Ayub ambao Ayub amekasirika na yeye, madharau alimuonyesha, vituko alimuonyesha, vituko viombo ambavyo ameonyesha ni hayo tu. Lakini najua Ayub atamsamea kwa hizo vitu. Hata alisema alishamsamea kitambo sana. Kitu ako nayo haja ni watoto wake. Swali lingine tunauliza tena, Ayub, watoto wako na watoto ni wako na utawalea. Sasa tujui kama utalea kama uko Kenya au utawalea utaenda nao Tanzania. Na kama utalea kama uko Kenya, na Ruth pia utampea permission, ruhusa ya kuja kuonanga watoto. Na pia wakati anakuja kuona watoto, si hapo utaanza kutongozana tena, relationship itaanza kuingiana. Ruth utapea ruhusa kuona watoto. Je, ukienda nao Tanzania huko, najua saa ingine Ruth atapata chance ya kukuja Tanzania kuona watoto kwa sababu huko ni mbali sana. Swali tunauliza ni hiyo. Swali ingine tunauliza, Ayub, wewe upande wako, wewe ndio unajua Ruth in and out. Sisi wote hapa hatumjui. Sisi tunamjudge bila anaongea kamera, sisi tunamjudge bila na behave, sisi tunamjudge bila alikutendea. Lakini wewe unajua Ruth in and out. Unajua ubaya ya Ruth, unajua uzuri ya Ruth. Sawa. Na Ruth pia anakujua in and out, kwa sababu ifike muda paka nyinyi unakaa, unazaa watoto, unalea watoto, inafika umri hiyo, nyinyi wenyewe unajuana ndani na nje, na nyinyi wenyewe unajua vile unakutana. Vile ndugu yako pia alisema Yoyan, alisema misimamo yoyote, mwelekeo yoyote, Ayubu wewe ndio uko nao. Answer zote wewe uko nayo. Uko na answer ya kufunga mother in law, uko na answer ya kumsamehe Ruth, uko na answer ya kwenda na watoto Tanzania au kubaki nao hapa, uko na answer ya kumsamea Ruth, uko na answer ya kumkataa Ruth kata kata, uko na answer ya kurudia na Ruth ukipenda. Wewe mwenyewe ndio uko na jibu zote, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejua palio kiatu inakufinya, wewe mwenyewe ndio umejua palio mzigo inakulemea. Ni Ayubu, ni wewe ndio umejua, si wale ambao wanakupea wasia, si wale ambao wanakupea idea. Hawa watu wanakupea idea, ukichunguza sana utapata ni wanawake ndio wanakupea idea. Wengi yao ni madivorcee, wengi yao ni masingle mother, wengi yao wamewacha bwana yao, wengi yao hajawahi olewa, wengi yao hawataki kuolewa ndio.